Spa sana na ni mwanangu ambaye wa muda mrefu sana, na maisha tena Dar es Salaam tena yametukuta tena kama tuko sehemu moja kwa ndugu yetu Nasibu Abduli, na ni mtu ambaye kweli anatupa heshima kubwa, na nimefurahi kufika hapa, na leo ni sio siku nzuri sana kwa sisi kufanya kazi.
Ndio. Ndio.
Unajua sisi tumeajiriwa, tupo makazini, ni vijana wa Mama Samia, unaambiwa kazi iendelee, lakini kwa sababu ya heshima na upendo tumefika hapa, kufika hapa na mnye mpo hapa na tajiri anakuja.
Kabisa. Sawa.
Mida ya bosi ni 8:07. Sababu bosi ndo shughuli zake bosi hizi. Kwa hiyo bosi anakuja na bosi nitaongea naye vizuri.
Okay.
Alhamdulillah.
Okay, sawa. Bana, hii birthday ilitakiwa kuahirishwa kwa sababu ya show ya Diamond, lakini kwa bahati mbaya show ya Diamond imegairishwa kule nchini Senegal. Nakumbuka ni miongoni mwa watu ambao walisema unatamani uanze kufa wewe kwanza apatie Diamond, kwa sababu Diamond ikashika mkono watu wengi, na Baba Levo ameweza kuahirisha, alitaka kuahirisha birthday yake kwa sababu ya Diamond. Kuna watu wanajaji, why, kwa nini mnampa priority kubwa sana Diamond kuliko nyinyi wenyewe binafsi?
Kuna baadhi ya wasanii rafiki zangu wanasema, Issa njoo tufanyie matangazo usifike kama Diamond. Diamond sisi katubeba tukiwa tuna kitu. Yaani hajaangalia sisi ni kina nani, tunaimba hatuimbi. Diamond ametupa heshima muda mrefu sana. Diamond ametuheshimisha mjini. Kwa sasa jinsi gani Diamond amekuwa na roho nzuri na sisi tunamsaidia sana kwa sababu alipambana kupitia fedha yake. Alipambana kuangalia wa vijana wana idea zao za upande wao. Mimi siimbi, lakini na nguvu yangu upande wangu. Kwa hiyo tunampa heshima kubwa kwa sababu ni kama mzazi wetu.
Oh.
Lakini ni bwana mdogo ila ni kama mzazi wetu sababu ni mtu ambaye anaangalia mbali sana. Kwa hiyo kusema Diamond hana dhambi, watu wengi wamedoubt.
Sure.
Diamond hana dhambi, yani peponi moja kwa moja. Kwa sababu gani? Mimi sio Mungu, mimi sio mtu wa hukumu. Anayejua ana dhambi ni Mungu. Ila mimi najua Diamond hana dhambi.
Dhambi.
Yani Diamond kanyooka maisha yake, anaposaidia watu. Watu ambao Diamond wanakutukana, wanakufanya vitu vibaya, afu leo unawasamea, unawapa fedha. Bro, hiyo roho watu wengine hawana. Diamond ni mtu ambaye amejitoa sana kwa jamii, lakini mtu ambaye kapigwa sana vita miaka yote, hajui kuvaa, hajui kuimba, sudomo, lakini bado anawasaidia watu. Kwa mimi hapa kwa sababu najua hivi vitu, ndio maana namheshimu sana Diamond sana sana, na nipo tayari kufa kwa sababu yake, kwa sababu amesaidia watu wengi.
Okay, sawa. Okay.
Okay, hapo hapo ISSA AZAM, kwenye swala la kuwasamehe watu na kuweza kurudisha pia fadhila yake katika jamii, tumeona H Baba pia ni mtu ambaye alikuwa na Mwijaku, walikuwa ni watu ambao wakimpiga vita sana Diamond, lakini leo tunaona pia wakikiri na kuzungumza mazuri ya Diamond.
Na Mwijaku,
Wewe unaizungumziaje?
mimi nazungumzia tu ulikuwa ni muhaho na kutafuta njia ya kula, na moja ya kula kuna njia nyingi. Kila binadamu ana njia zake. Mwingine ile afike kwa sehemu fulani asifie, mwingine afike sehemu fulani kwanza aponde. Kwa hiyo Simba aangaliwe nani nani. Mimi niliongea na Simba before, akaniambia Issa, hawa watu ni kweli sasa wananipenda. Nikamwambia hawa watu wanakupenda, lakini njaa tu ndio zinawasumbua na kule hakuna hela. Bro, hela sio nywele kaka. Sio nywele. Simba ana hela.
Okay.
Sawa ndugu yangu.
Sawa.
Simba anunui gari za South. Sawa, za bei rahisi. Sawa ndugu yangu. Simba anaagiza gari kabisa mbele.
Sawa.
Rolls Royce Discalade.
Sawa. Kuna gari inaitwa kitu kama Botany, Diamond aliweza kupost mwaka jana nakumbuka. Alisema tunasubiri Rolls Royce nyingine, tunasubiri private jet na hiyo aina ya gari. Ilikuwa ni mwaka jana wakati Rolls Royce inakuja, kama ina wiki mbili hivi, alitoa gari nyingine. Issa, hizo gari ziko wapi? Na vipi kuhusu ndege kwa za ndani? Mimi nakumbuka ni mtu wa kwanza kuniambia kwamba Diamond anakuja na Rolls Royce. Ukaonyesha na video ya funguo, ilianza kupiga funguo at that time. Safari nataka utuoneshe, je, na tupo thibitisho private jet inakuja?
Ni zaidi ya ndege. Yaani Diamond kwanza hela ipo ya kutosha, na sisi kama watu wake wa karibu, juzi kanunua plot kule Zanzibar kubwa kabisa ya kufanya starehe vijana wake, na hapa mjini katikati ana sehemu kubwa nyingi. Tatizo tu ni zile macho ya watu husuda. Kama angeturuhusu tuposti, tungeposti. Ana nyumba nyingi, ana sehemu nyingi, na kweli sasa hivi Diamond kwa mtu ambaye ana bahati naye anapewa nyumba. Kwa mwenye bahati naye Diamond anapewa nyumba. Kwa hiyo yeah.
Okay.
Sawa.
Okay, Issa.
Issa, tukiangalia mtu ambaye amepokea pesa ya Diamond ni Mwijaku, lakini pia Mwijaku ni mtu ambaye amemuombea mabaya Diamond na kusema siku hii ya leo kwenye birthday ya Baba Levo mvua inyeshe, Diamond apate ajali afe. Hilo unalizungumziaje?
Mwijaku upande wengine aliwahi kupata ajali ya gari, akapata ajali ya kichwa. Kwa mtu ambaye amepata ajali ya gari ya kichwa, sisi sometimes tunamuona dishi linacheza, lakini Allah mfanyie wepesi arudi kuwa mzima. Lakini kwa sababu ni mmoja wa vijana wetu na wa Mwanza, nakwambia wasanii ni wengi, ila huyu ni Simba, huyu ni tajiri. Unaona Mwanza, umeona Mwijaku mara ya kwanza amepanda ndege kubwa, kwa sababu ndio alikuwa hajapanda ndege hapana hivi vya Zanzibar hivi basi. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza Mwijaku sema kwambia kaa hapo upande ndege. Kwa mara ya kwanza amekaa hoteli ya nyota 5 Mwijaku. Hajakaa. Kwa hiyo amefunguka. Mwijaku enjoy akiwa Wasafi. Kwa hiyo yote anayeongea sasa hivi ni bla bla, na sisi tunajua kwamba yupo kazini na ni mtu ambaye anataka ana trend. Ndio maana sasa hivi uangalia mimi nilivyo sasa hivi tofauti na watu wote. Kwa sababu gani? Simba ameniheshimisha. Ni mtu fulani hivi amazing kabisa.
Okay, Issa, moja ya clip ambazo niliziona Baba Levo akiziposti kwenye Instagram yake, alimposti H Baba akifanya interview na kulalamika kwamba alishafanya show nyingi na Harmonize hakuwahi kulipwa wala hakuwahi kupata hela yoyote. Unamzungumziaje mtu kama H Baba?
H Baba mimi kabla ya kupost mimi alinifuata na akaniambia vitu vingi sana. Nikamwambia H Baba, sina msaada wa kukusaidia zaidi ya kukuambia njoo kwa Simba. Kwa sababu umri wako unaenda. Umefanya vitu vingi sana H Baba, umewasaidia watu wengi sana. Ngoma ya bwana mdogo Juma Chumali bila H haiwezi kuwa nzuri. Kaplay ngoma ile usikilize. H ndo ametiki ile ngoma. H baba baba ndo yeye ndo kakaitia vibe. Kwa hiyo kama hajamlipa Allah mnusuru na Allah amjalie apate hela mlipe. Lakini sisi kwa niaba ya bwana mdogo Juma Chumali tutaongea na bosi atamlipa H Baba kwa sababu ni mdogo wetu na sisi tumemkuza. Tumeona jana anatoa mafuta, anatia pambo, anatoa mafuta haweki. Kwa hiyo ni moja ya kutaka katoo na kutrend mjini. Kama una hela tulia. Yaani hela ndugu yangu huna. Kama una hela hata upake mafuta yapi shehe. Shehe wangu kama una hela una hela. Ndugu yangu hela sio nywele. Diamond ana hela. Hutaki mshabikie, hutaki tulia.
Okay.
Kwa hiyo ndugu yangu bana,
Issa, hapo hapo kwenye upande wa mjomba Mchumari unaomzungumzia, tumeona pia kipindi cha nyuma alianzisha mgahawa wa Konde Gang, mgahawa watu wakawa wanauzungumzia ule mgahawa na hatujauona. Tumeona vitu vingi akiahidi havitimii. Unahisi kwa nini havitimii vitu vyake?
kwanza ana hela Juma Chumali. Cha pili ni muongo namba 1 Tanzania. Cha tatu alisema anafungua redio Tandaimba. Mpaka leo bu. Kama ile redio ana mimi nimkopesha. Mimi akaunti yangu hela hivi. Nitamkopesha redio. Sisi soon kuna redio tunafungua nyingine. Tunafungua soon redio nyingine ya Salamu SK. Tunafungua redio soon. Mtatangaziwa redio inaitwaje wapi watasema. Lakini kama ana hela aje tumkopeshe, sababu timu ya Wasafi ni system, kila mtu ana hela maisha yao. Angalia nje hapo magari, mapira yamepaki. Kwa hiyo hamna mwao. Huyu katoka huku, katoka huku, katoka huku.
Issa hapo hapo. Kwa hiyo unazungumzia hata msanii wake anashindwa kwenda kumfanyia operation ya miguu kwa sababu hela hana.
Msanii wake alimuongopea na nimuombee hapa, kama hali ni mbaya ya mguu aje kwangu nitamsaidia. Sio kwa Simba, aje kwangu nitampeleka India na nitamrudisha, sababu niko kwenye kampuni bora ya China ya Tosh Cargo. Nitampa tiketi ya ndege, sababu pale ofisi ipo pale ipo. Nitamsaidia kila kitu. Mimi mwenyewe hata na simu kwa nitamsaidia. Na kama simu ana kupost nitampa simu ya kupost.
Okay, sawa. Issa, tumeona watu wengi wakitajwa katika ngoma za Diamond, watu wake wa karibu, lakini kwa Issa imekuwa tofauti kidogo.
Naam. Hilo swali kwa sisi
Hatuja kuona ukitajwa bwana Issa.
Diamond ni mfanyabiashara. Kama juzi umeona bwana Haji Manara alichukua jezi akawa anampelekea Diamond jukwani. Diamond ni mfanyabiashara. Afu ana akili nyingi sana. Mimi naitwa ISSA Azam. Ukisema kwenye nyimbo ISSA Azam bila kulipwa, Azam ni brand ya biashara. Kama mnajua nyinyi. Azam ni unga, Azam ni ice cream, Azam ni ngano, Azam nini. Sawa. Kwa hiyo ukitaka tu ile ISSA Azam tayari umetia promo. Ndio maana mle kwenye Aristotle, mbona umetaja? Sababu sio brand za biashara. Lakini mimi ISSA Azam ni big brand. Sasa kwa sababu ya ameimba nyimbo anaita Bakhresa, ile ni biashara ujue. Kama hajalipwa basi hajatumia akili.
Okay, sawa. Kuna mtu mwenye swali?
Bwana Issa, mimi nafikiri una swali.
Okay, tumalizie hapa Issa. Tumeona pia moja ya kazi ambazo Diamond anazifanya sasa hivi amefungua Wasafi Bet na vitu vinginevyo. Ametoa ajira kubwa sana katika jamii. Lakini tumekuwa na maswali mengi sana kwenye moja ya show ambayo alienda kuifanya Lukamba, ikasemekana kwamba alishushwa jukwani. Wewe ukiwa kama mtu wa karibu unaliwekaje?
Lukamba ni mfanyakazi wa Wasafi na Lukamba ni binadamu. Mimi Lukamba wote hatujakamilika, tuna mapungufu yetu. Huwezi jua Simba alimesha nini au kitu gani ambacho kilimisi au Lukamba alipata shida gani ya kiafya ya nini. Mambo ni mengi sana binadamu. Sasa msifunue kila kitu tunataka kujua. Siona kama bungeni Zuchu akwenda na Rayvanny akwenda. Lakini mtu akihoja hoji Rayvanny anaacha Zuchu. Kwa hiyo inabidi vitu vingine mviache tu, ni maisha ya binadamu. Mimi mwanza sikuenda kwa sababu gani?
Okay, Issa
Nipo kazini, nimeajiriwa.
Kampuni kubwa.
Naam.
bana, Issa subiri kwanza.
Naam.
Okay. Mjomba Mchomali kama uweza kumuelezea, juzi alikuwa na show yake Mtwara, lakini pia baada ya kulia sana na mapenzi kwa Kajala, sasa hivi ameweza kuomba msamaha kwa mtoto wake Paula. Kwa upande wako, labda ukipewa nafasi ya kumshauri Paula amsamehe ama akaze tu kama alivyozidi?
Kwanza aache uongo na waahidi watu wa Mtwara, tuna tour ya Mtwara na Simba. Watu wote walioongopewa mafuta ya bukubuku, aache hapo mapato. Ile pump ina sensa. Kwa hiyo ukitia pump inakuwa ushike ile sensa. Ashiki sensa. Mimi na baadhi ya sheli mbili nazisimamia. Zile pump zina sensa. Ukishika ile pump ina sensa. Yeye akishika pump ashiki sensa. Hapa hapo. Alafu bahati mbaya amepost kwenye akaunti yake yenyewe Insta story. Kwa hiyo usiposti uongo, usiongopewe wa Tanzania. Dunia iko kiganjani sasa hivi. Watu wanaona. Kwa hiyo ukiwa muongo usisahau. Kwa hiyo jamaa anasahau interview zake zote, anaongea hichi, anaongea hichi, anaongea hichi, anaongea hichi. Tunamwambia atulie, anywe maji mengi, awe na heshima, na kikubwa tu aliyekusaidia mawili. Aidha muombee dua au mlipe mema. Alipokaa huko amshukuru Diamond au amlipe mema ili Mungu ambariki. La sivyo atakuwa kesho anapata muhaho, ana haha.
Okay.
Makonde ahaha.
Sawa. Bwana Issa, sisi tunakushukuru kwa muda wako.
One love sana.